Karibu mpenzi mtazamaji wa P-HAKI TV, TV yako pendwa kabisa ambayo basi napenda kuchambua tungo za injili, lakini tunasema tungo za injili ni kwa mazoea tu, lakini hasa ni muziki mtakatifu. Mimi ni Mathias Tadei Kunambi. Leo hii basi nipo tena na mwimbaji wa muziki wa injili ambaye yeye mwenyewe atajitambulisha jina lake, lakini pia atatuambia mambo mengi kadha wa kadha. Mama, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Labda kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Suzana P. Kizinga. Nimeweza kuimba nyimbo za kumshukuru Mungu kwa upadrisho wa mtoto wangu ambaye alipata upadri tarehe 24 mwezi wa 8 2020 Tunduru Masasi. Sasa katika uimbaji nikaona kwamba nimuimbie ili aweze kupata zawadi nzuri zaidi, kwa sababu unaweza ukamnunulia nguo ikachakaa, unaweza ukampa pesa ikaishia, lakini akiona ule wimbo akiusikiliza anajua kwa kweli mamangu aliona kitu cha fahari mpaka akaweza kunitungia nyimbo nzuri kama hizi. Nyimbo zangu ziko 6. Mungu ndiye kila kitu. Wa kwanza ni Mungu ndiye kila kitu. Mimi ni nani Bwana, geuka kushoto na kulia, na nyingine 4 zimeongozana hapo kwenye hiyo album ambayo nimeshaanza kuitembeza kidogo, baadhi ya watu wanayo, ndo napambana sasa nitoe kwenye video. Ndo wakati na muda wowote naweza nikaonekana kwenye video. Kwa kweli kazi ya uinjilishaji kwa kutumia nyimbo ni kitu ambacho kina ujumbe unafika haraka sana kwa watu kuliko usomaji.
Labda ni kukatisha kidogo mtazamaji, naongea na mwimbaji lakini pia ni mama yake padre. Fikiria ni mama wa padre lakini ni mwimbaji. Mama, tuendelee.
Ndiyo, mimi ni mama wa padri na nimeamua kufanya hivyo kwa sababu nitoe zawadi iliyotukuka kwa Mwenyezi Mungu kupitia nyimbo.
Asante sana. Labda kabla ya kutunga hizi nyimbo ambazo unasema umetoa zawadi kwa mwanao kupata upadre, hapo nyuma ulishafanya albamu yote au ulisharekodi nyimbo yote?
Hapana, hiyo ndio ilikuwa ya kwanza upadri wake. Mimi ndio nilipata nguvu ya kuweza kuimba. Japo mimi ni muimbaji, naimbia katika parokia teule ya Makurunge, lakini nilikuwa sikuwa na wazo kama hilo kwa kipindi hicho cha nyuma. Lakini kwa baada ya mtoto kusema kwamba nataka kusomea upadri na nini, nikawa nafikiria ni zawadi gani nitakayompa, nifanyeje ili aone kabisa kwamba mama ameweza kunipa zawadi kama mzazi. Basi nikaona afadhali nimtumie kwa kuimba. Nimeimba nyimbo 6 ambazo zitamfariji, zitamfarijisha, na kila atakaye zisikiliza zile nyimbo atafarijika kupitia uimbaji wangu.
Asante sana. Labda kuna mtu alikushauri au kuna maono uliyapata tu kwamba nikitoa hizi nyimbo basi zitapeleka ujumbe kwa mapadri wengine, lakini pia kwa jamii nzima ya Kikristo, lakini hasa pia wadau wa kusikiliza nyimbo, kwamba ulipata msukumo binafsi au mwanao padre alikushauri au nini kilipelekea mpaka ukafikiria kutunga albamu ambayo itakuwa inachochea pia wito wa mwanao?
Hapana, niliamua mimi mwenyewe, nilipata kama maono kwenye kichwa changu kusema kwamba nikifanya jambo hili Mwenyezi Mungu anaweza kaniangaza. Kwa kweli zile nyimbo nilitunga mwenyewe na nikaimba mwenyewe, japo nilisaidiwa na walimu kuweka mashairi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, albamu imetoka ya nyimbo 6. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia, ni mama yake padre ambaye ni mwimbaji wetu siku ya hii ya leo, ni mgeni wetu kutoka hapa P-HAKI TV. Lakini basi labda mama, wakati unatunga zile nyimbo umesema kwamba umetunga kumzawadia mwanao. Naamini kabisa unapotunga nyimbo kunakuwa na melody tofauti tofauti. Wimbo wa kwanza huwezi kufanana na wa pili, wa pili huwezi kuwa kama watatu. Labda ilikuchukua muda gani kukamilisha nyimbo zote sita?
Ukweli ilinichukua kwa muda mfupi sana, kwa sababu nilikuwa natamani yani zile nyimbo zitoke kwa wakati, nizisikilize, nione nilivyoimba, je nitaweza au itakuwaje. Nilichukua kama muda wa miezi 2 tu. Nilichukua muda wa miezi 2 ikakamilika, zikaimbwa, zikaeleweka.
Asante. Na labda katika albamu hii wimbo gani ambao unakugusa sana katika hizi nyimbo zote sita, kwamba japo ni za kwako zote, lakini ukizisikiliza zote sita kuna mmoja unakugusa zaidi kuliko zote, ni upi mama?
Wimbo unaonigusa zaidi, Mungu ndo kila kitu.
Asante. Nadhani si mbaya mtazamaji akisikia kidogo. Karibu.
Wazazi, tusiwakataze watoto wetu kwenda utawani. Hii yote ni mipango ya Mungu Mwenyezi. Msininyanyapae kwa kuwa niko mbali. Mungu ndiye kila kitu, usidanganyike.
Asante sana. Kumbe Mungu ndiye kila kitu, usidanganyike, ndio kitikio, ni chorus, ndio?
Ndiyo. Yaani Mungu ndiye kila kitu. Kila mwanadamu anategemea pumzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu atakaposema ngoja nikuzibe pumzi dakika moja, haupo duniani. Kwa hiyo yani huwezi kumtegemea mwanadamu mwenzio mwenye moyo wa nyama. Yani inabidi umtegemee zaidi Mwenyezi Mungu kuliko kitu kingine chochote. Mungu ndo kila kitu.
Asante sana. Labda ungependa sasa kuambia nini wamama wenzio ambao wanadhani kwamba waimbaji ni mabinti mabinti tu, lakini kumbe hata kina mama mnaweza mkaimba vizuri na kazi ikatoka vizuri. Unawaambia nini wamama wenzio ambao wanakutazamana kupitia P-HAKI TV?
Ukweli nawaambia kina mama, hakuna kisichowezekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Maadamu unaimba mambo ya Mungu, kila kitu kinaenda yani hivyo hivyo kwa nguvu za Mungu. Kwa hiyo wakina mama wenzangu, ninawashauri kuliko kwenda kukaa barazani na kuongea habari zisizoeleweka, tafuta tu hata shairi tu kaimbe, yani litakufarijisha. Furahi tu. Yani Mwenyezi Mungu, yani utakavyoanza Mwenyezi Mungu utakuta na kufunua na kufunua mpaka unafikia hapa nilipofikia mimi. Na bado
Naomba ninukue, usipende kukaa vibarazani na kuzungumza habari zisizofaa. Tunga walau shairi moja, si maneno yangu lakini ni maneno ya mwimbaji anayejulikana kwa jina la
Suzana P. Kizinga.
Asante sana. Mimi ni Matias Tadeo Kunambi, karibu sana.